Mimi ni Dr. Flora Lauwo kutoka jijini Mwanza. Nikushukuru sana kuwa nami kwenye mengi ambayo kupitia mikono yangu umekuwa ukiyaona na mengi mengine ambayo tumekuwa tukifanya kufikia jamii yetu ya Kitanzania. Kwa hiyo nikukaribishe sasa tuendelee kuwa pamoja kwenye hiki kipindi kipya kabisa, Flora's Kitchen. Usiache kufuatilia kipindi hiki kizuri kinachokuletea elimu ya afya na mengi mengine.
Mtazamaji unayetufuatilia, hapa ni Mwanza tukikuletea ambayo yanaendelea kwenye kliniki zetu, lakini pia yale yanayoendelea kwenye jamii ambayo tunaihudumia. Juma lililopita tulikuwa na Mage. Mage ni binti au ni dada au ni mama niseme, ambaye amepitia changamoto nyingi kubwa ambazo hazifai kuelezea hapa tukazimaliza. Na kipekee kabisa ni washukuru wale mliomsaidia Mage. Mage amepata dawa, Mage anaendelea kutoa maji tumboni mpaka sasa ameshatoa lita 20 na anaendelea. Kwa hiyo wamenikataa, wazazi wamenikataa, dunia inaendelea kunielemea. Mami, naona kama unachoka. Nikamwambia mimi kuchoka ni ngumu, mimi sitachoka, nimeshaamua kwenda na wewe, nitakwenda na wewe. Kwa hiyo wale mliomchangia Mage, Mungu wangu awabariki, na kuacha na Mage akushukuru.
Nawashukuru sana mliojitolea kunitolea mchango. Mungu awabariki sana. Ingawa nilikuwa nimekata moyo, lakini mnavyozidi kunitolea Mungu ananitia nguvu. Yaani nilikuwa nimechoka. Yaani namshukuru Mungu sana. Hata kwa sasa hivi nilivyotoa maji, daktari alisema niwe natoa kidogo kidogo, kwa sababu nimetoa lita 15, hawezi kuyatoa yote. Wakiyatoa yote inakuwa tena ni shida kwa afya nilionayo. Hata namshukuru Mwenyezi Mungu, sasa hivi nilikuwa siwezi kutembea, miguu ilikuwa imevimba, yani nilikuwa siwezi kwa kweli. Namshukuru Mungu, nimefanya mazoezi, nimetoka kule kwa mami, sasa nimekuja huku kituoni kwa watoto. Mungu azidi kuwabariki na mzidi kuwa na moyo huu wa kujitolea. Nazidi kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu.
Je, unaijua siri ya Jambo?
Wataalamu wa enjoyment wametoa siri tano kwa nini Jambo Mwamba na juisi za Jambo Embe Dodo na Jambo Embe Boribo vinapendwa na kununulika mtaani kama njugu. Siri ya kwanza, vinywaji vyote vinazalishwa na Jambo Food Products Company inayoongoza kwa kuzalisha bidhaa bora Tanzania. Siri ya pili, juisi ya Embe Dodo na Embe Boribo ina ladha halisi na si ya kuchanganya changanya. Siri ya tatu ni ya Jambo Mwamba inakupa msisimko wenye kukupa nguvu ya kukamilisha mipango yako wakati wote. Na siri ya nne, vinywaji vipo kwa ajili ya kukupa furaha halisi, iwe peke yako au ya familia yako. Na siri ya tano, vinywaji vyote ni bora na bei nafuu.
Jambo Embe Dodo, Jambo Mwamba, more strong.
Piga 0622666692. Bidhaa za Jambo, bidhaa Jamukaya.
Leo nitakuwa na watu wawili. Mimi napendaga sana kuongelea shuhuda. Unajua shuhuda ndo zinasababisha hata mtu anapata ule moyo wa kutumia habo. Shuhuda ndo inasababisha mtu ambaye anaumwa anapoelekezwa, hospitali fulani kuna daktari fulani alinisaidia, anapata ile imani. Sehemu fulani kuna mtu mmoja anaombea sana, anapata ile imani kwamba mtu akiniombea nitapona. Kwa ndio maana tunapenda kutembea na shuhuda sana. Leo niko na sister, lakini pia nitakwenda kuzungumza na daktari mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi serikalini, akaacha ile kazi na akaegemea kwenye habo. Na aliegemea kwenye habo gani? Nisikilize tena, nisikilize kwa makini. Wewe ambaye una shida ya saratani ya kizazi, unatumia dawa ni vizuri, lakini unapotumia dawa unatumia na hizi ambazo tutakwenda kuziongelea ili uweze kupona haraka. Hiyo ni saratani ya kizazi, hiyo ni saratani ya tezi dume, hiyo ni saratani ya shingo ya matiti, hiyo ni saratani au kidonda chochote, au wewe hupati mtoto, ile kitu inakwenda kukusaidia, unapata mtoto kwa sababu utaitumia ile, utatumia na habo ya kunywa, utapata mtoto na utaenjoy kabisa. Sister niliyeko naye hapa alikuja kwetu, tulimhudumia, kashaleta watu zaidi ya 10 mpaka sasa na anaendelea kuwaleta, na hiyo ni kwa sababu yeye alipona. Kwa hiyo katika watu ambao pia wamepitia kwake, tuna sister mwingine alitoka Dodoma, yeye alikupata saratani ya kizazi, inshallah amepona kabisa.
Sister, karibu.
Asante Dafrola.
Nikwambie kitu.
Ndiyo dada.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Wewe unaitwa Sister nani?
Sister Edita.
Sister Edita.
Ndiyo.
Nikwambie, ngozi yako imekuwa nzuri kama ya mtoto.
Ndiyo. Ni wewe umeniwezesha.
Yaani umekuwa na, yaani unajua umekuwa na ngozi umenizidi.
Nashukuru sana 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 sana. Hii bidhaa, hii kitu hii ni kiboko. Nashukuru sana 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 sana.
Yaani sister, wakati unakuja kwetu nilianza kukwambia una ngozi nzuri lakini hauihudumii.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo nilivyokupatia tu bidhaa za ngozi, yaani umekuwa na ngozi nzuri ya mwili, umekuwa na ngozi nzuri ya uso.
Amina. Amina.
Yaani mimi nakwambiaga unang'aa kama glass.
Amina. Ubarikiwe sana.
Wewe rangi yako ni nyeusi na ni nyeusi ile yenye mvuto.
Ubarikiwe sana Dafrola. Amina.
Kwa hiyo sasa hivi umekuwa kazuri.
Amina. Asante.
Okay sister, kwanza ninafurahi, mara nyingi nafurahia sana kazi ya masista.
Nashukuru sana. Ndio.
Sisi tunakuwaga na stress nyingi huku duniani, tunaolewa, wanaoa wanaume, kwa hiyo tunakutana na stress ambazo mawazo sio ya kawaida.
Ndio.
Katika ndoa 100, labda ni ndoa 3 ambazo hazina msongo wa mawazo, ambazo hazina ile mikiki mikiki ile, lakini ndoa nyingi haya mabati yanafunika vitu vikubwa sana.
Ndio, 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 ndio. Amina.
Lakini nyie watawa mara nyingi mnakuwa mnasali mara kwa mara, mpaka kwenye zile nyumba mnazoishi kuna kuwaga na vyumba vya ibada.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mwe mnatuombea.
Tunawaombea sana.
Yeah.
Tunaombea wale tunaowafahamu na tusiowafahamu. Na kama ulivyosema kwamba mabati yamefunika vitu vingi, kwa hiyo na sisi tunajaribu kuwaombea.
Mnatuombea wote. Kweli.
Ndio.
Okay, sister, nakushukuru sana kwa kutuamini na kutumia bidhaa zetu, lakini nakushukuru zaidi kwa kuendelea kuniletea wateja.
Asante. Amina, na nitaendelea kuwaleta.
Yaani
Nitaendelea kuwaleta kwa sababu nisipowaleta nitakuwa mbinafsi. Kwa hiyo nikiwaleta na wengine wakapata furaha kama nilionayo sasa, hiyo ni baraka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nisipate kitu kizuri alafu nikajivunia mimi mwenyewe, hiyo sio nzuri mbele ya Mungu.
Amina. Umetuletea sister mmoja alitoka Dodoma, alikuwa na saratani ya kizazi, naongea naye mara kwa mara.
Ndiyo. Amina.
Ananiambia siamini kama nimepona.
Ndiyo.
Nikamwambia lakini sina hospitali, unaendelea kwenda kwenye kliniki yako? Akaniambia naenda kliniki. Namshukuru sana sister aliyenielekeza kwenu.
Ndiyo.
Lakini kuna yule mwingine pia alikuwa na shida ya fibroids, uvimbe kwenye kizazi.
Ndiyo, ndiyo.
Anaendeleaje?
Anaendelea vizuri. Kwa mwezi uliopita, mwezi wa 6 alichukua dozi, nadhani itakuwa ya mwisho ya kumalizia. Lakini anajisikia vizuri, na kabla ya hapa alikuwa ameshahangaika sana. Na nilivyomwambia hakuniamini haraka haraka, sasa haiwezekani bila operation na waitoe kabisa, na nimeshatumia dawa za kienyeji. Nikamwambia fanya, kwa sababu mimi nimetumia na nimepona, na ninakushauri na wewe uwe mwaminifu kutumia dawa hizi. Kwa hiyo sasa hivi anaendelea vizuri. Sasa ametumia dawa ya Miracle Chai, ndio ameichukua, mwanzoni hakuichukua.
Zipo, usizitaje, usizitaje. Mwenye shida nazo apige simu.
Amina, amina.
Mwenye shida ya kupata baby apige simu. Unajua hakuna kitu kibaya na kinachoumiza kama unaolewa, unakaa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne mpaka wa tisa hujapata mtoto. Kinaumiza na kinakatisha tamaa, lakini pia mtu anapata masimango sana kule alikoolewa.
Ndiyo. Hiyo ni lazima.
Namshukuru Mungu kupitia hizo dawa ambazo nilikuhudumia nazo, ambazo nilimhudumia nazo sista wa Dodoma, ambazo nimehudumia nazo huyu mwingine anaendelea na dozi, ndio hizo hizo nahudumia nazo watu ambao wanahitaji kupata mtoto.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Amina. Ubarikiwe sana Dafo.
Kwa hiyo kuna maflora huko.
Hayo ni majitoleo yako. Hayo sio Flora la huo. Hapana, wapo lakini tofauti na wewe.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa hilo.
Ndiyo, ndiyo.
Lakini pia uliniletea baba. Baba anaendeleaje?
Kwa baba sasa hivi anaendelea vizuri kwa dawa alizochukua kwa sasa hivi anaendelea vizuri, niseme ukweli, na ana furaha na ana nguvu. Alikuwa amenyongonyea, ulimuona we mwenyewe alivyokuwa. Sasa hivi yuko vizuri, yuko vizuri, yuko vizuri, namshukuru Mungu.
Tumshukuru Mungu kwa ajili yake. Unajua kuna mtu unaweza ukamwambia tezi dume ina tiba. Yaani kwenye habo huko kuna tiba. Tezi dume wa madaktari wengi hawashauri kufanya operation. Ndio maana nakwambia kabla ya kwenda kwenye operation jitahidi uwe unapima mara kwa mara ili isije ikakupeleka ukafanyia operation, kwa sababu kufanyia operation ya tezi dume yani inarudi, unafanyiwa tena inarudi.
Ndio.
Matokeo yake anaanza kupata haja bila taarifa, kwa sababu si anaziba kupata haja ndogo, atakwenda kuzibuliwa, atawekewa mpira, alafu baadaye anafanyia operation inapona, ataendelea.
Oh. Ndio, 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 ndio.
Wako wengine ambao hawairudi, lakini kuna wengine inarudi.
Inarudi.
Kwa hiyo anavyozidi kufanyia operation haja inakuja. Ni kama bawasili. Bawasili mtu anapoenda kukatwa kile kinyama ambacho kinatoka kwenye kinaenda kinakatwa, Alafu anapoendelea sasa na yale maisha yake yale yale, hapati chakula cha kulainisha, hapati vitu vya kulainisha chakula kitoke.
Ndio, ndio, ndio. Inakuwa kimetoka nyuma. Ndio.
Sababu kinachosababisha bawasiri ni utumbo mpana unapokuwa umerundikana vitu. Anapokwenda kujisaidia haja kubwa, anapata haja kubwa kama mavi ya mbuzi au kinyesi cha mbuzi kwa lugha nyingine. Kwa hiyo anapopata ile sana sukuma kwa nguvu. Anaposukuma kwa nguvu, sometimes pia anaweza kapata dalili ya damu, lakini ile nyama sasa inaanza kutoka.
Inatoka.
Na inatoka kwa sababu ya ule msukumo anaotumia, anatumia pressure kubwa. Na hii changamoto anakutana nayo watu wanaokaa muda mrefu kama mafundi cherehani, madereva, watu wanaokaa kwenye kompyuta muda mrefu, ili mradi tu anakaa muda mrefu. Wengi wanapata, lakini wengine wanaopata ni wale ambao hawapati haja kubwa laini. Kwa hiyo anapoenda kufanya operation anakata. Akikata ile kile kinyama, bado anaendelea kula vile vile, anaendelea tena kupata changamoto ya haja kubwa, kinarudi. Kwa sababu si anasukuma, kinarudi.
Ndio.
Kikirudi tena anaenda kufanyaje? Anakata.
Anakata.
Bado anaendelea na maisha yale yale, kinarudi. Mara ya ngapi hiyo? Labda ya tatu.
Ya tatu.
Haja kubwa inakuja kutoka, huna taarifa.
Oh yeah.
Kwa sababu kadri unavyozidi kukikata, kwa sababu si ni eneo lile la kutolea, Kinaisha, kinakatwa.
Na kinaisha.
Kinapokata panaendelea kupanuka. Anaendelea kupanuka, ile mishipa inaendelea kupanuka.
Ndio.
Kwa hiyo inakuja inapitisha haja kubwa. Nimekutana na baba mmoja Muhindi, yani anapata haja kubwa bila taarifa kwa sababu ya bawasiri.
Ya hiyo.
Daktari anakufanyia operation, anakwambia kunywa maji mengi ili upate haja kubwa, kula matunda, kula mboga za majani za kutosha, hutumii, kwa nini zisirudi?
Haja laini.
Kwa hiyo sisi tuna habu ambazo zinamsaidia kuweza kutoa haja kubwa laini, lakini tunamshauri pia na kunywa na maji.
Ndio. Amen.
Kwa hiyo sister, leo nimefurahi.
Asante, mimi nimefurahi pia.
Nimefurahi.
Nakupenda sana na ninaahidi kuleta watu wengine ili waweze kupona.
Yani sijui hata nisemeje. Wengine wanakuja, wengine nimepewa namba na sister. Hivi unafanyia kazi wapi?
Nafanyia kazi Biharamulo.
Biharamulo.
Ndio.
Unawaambia nini masista wenzio na wale wengine wanaoumwa?
Masista kwanza wameshuhudia, mimi mwenyewe kwanza nilivyopungua uzito, nifika hapa nilikuwa na kilo 80. Sasa hivi nina kilo 71.
Jesus.
Namshukuru Mungu, na wengi wananiuliza kwamba umefanyaje, umetumia nini? Nawaambia. Ndio.
Nakushukuru sana.
Amina.
Kingine
Nakushukuru wewe. Nakushukuru sana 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 sana.
Kingine tulichokusaidia vile ambavyo vinaweza kuelezeka, vile ambavyo havielezeki usiviseme, kwa sababu kuna vingine havielezeki, yawezekana.
Vingine mlivyonisaidia ni ngozi.
Ngozi yako.
Mmelainisha ngozi yangu, uso wangu umependeza. Namshukuru Mungu na nakushukuru pia kwa bidhaa zetu hizi. Ubarikiwe sana.
Nashukuru sana sister.
Amina.
Umesema ni sister?
Sister Edita.
Sister Edita. Kuna ile jina langu mimi nakuitaga.
Ndio.
Sister yangu mrembo. Na ndio nimekusave hivyo kwenye simu yangu.
Amina. Asante sana.
Kwa hiyo ninakushukuru, utakaporudi kule.
Amina. Asante, nakushukuru pia.
Waambie masista tunawapenda, mafadha pia wanapataga tezi dume.
Amina. Ndio.
Waambie huku kuna tiba, waje.
Nitawaambia. Nitawaambia. Amina.
Unajua tezi dume sio lazima uwe umeoa, eh?
Hapana, si ugonjwa.
Saratani ya kizazi sio lazima umeolewa, eh?
Ndio.
Ule ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine wote.
Ugonjwa mwingine, ndio.
Ya mtazamaji, huyo ni Sister Edita ambaye anatokea Biharamulo. Ni kweli sister huyu ametuletea sana wateja kiasi kwamba akija hivi lazima nimpe zawadi. Anapenda sana biskuti na pipi. Kwa hiyo akija anaondokaga na biskuti za Jambo, anaondoka na pipi za Jambo, kuna juice, yani anaondokaga na hivyo na vingine ambavyo sio lazima niviseme hapa.
Amina.
Ni rafiki yangu, ni mteja wangu, lakini ni mtu ambaye amekuwa akileta sana wateja. Unayenitizama, hivi karibuni nitakuwa Dar es Salaam. Jamani, naitwa Da Sister.
Amina.
Wananiita.
Ubarikiwe sana.
Yaani nitakuwa Da, nitakwenda Njombe pale Makambako. Yaani endelea kunifuatilia ili ujue nakuja lini Dar es Salaam. Lakini kwa Dar es Salaam nina watu wengi sana. Kwa hivyo wewe ambao unatamani kuonana na mimi, na kuomba upige simu ili uweze kufanya booking, nikija niweze kukuona, ili nikuweke kwenye ratiba yangu. Nikija nijue ninahudumia watu 5, 10, 20, 50, then ninaondoka. Kwa hiyo ile idadi ya watu ambao watataka kuonana na mimi ndio itasababisha nipange siku ngapi nitakaa Dar es Salaam. Kwa hiyo endelea kuwasiliana nasi, ni hivi karibuni tu nitakuwa Dar es Salaam. Sasa mtazamaji, endelea kusubiria hapo hapo, usiondoke. Nitakwenda kuzungumza na daktari aliyeacha kazi serikalini, hospitali, akaamua kujiajiri kupitia Habo. Endelea kusubiri.
Je, Unaijua siri ya Jambo?
Wataalamu wa enjoyment wametoa siri tano kwa nini Jambo Mwamba na juisi za Jambo Embe Dodo na Jambo Embe Boribo vinapendwa na kununulika mtaani kama njugu. Siri ya kwanza, vinywaji vyote vinazalishwa na Jambo Food Products Company inayoongoza kwa kuzalisha bidhaa bora Tanzania. Siri ya pili, juisi ya embe dodo na embe boribo ina ladha halisi na si ya kuchanganya changanya. Siri ya tatu ni ya Jambo Mwamba. Inakupa msisimko wenye kukupa nguvu ya kukamilisha mipango yako wakati wote. Na siri ya nne, vinywaji vipo kwa ajili ya kukupa furaha halisi, iwe peke yako au ya familia yako. Na siri ya tano, vinywaji vyote ni bora na bei nafuu.
Jambo Embe Dodo, Jambo Mwamba, Mo Strong.
Piga 0622666692. Bidhaa za Jambo, bidhaa Jamukaya.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Naam, ndio sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri na wenye afya.
Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Hebosoap, Beauty pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Lakini pia Miracle Uji ni uji wa maajabu, unasaidia pia kuongeza hamu ya kula na unanenepesha. Bidhaa za Nifo zinasaidia watu wenye presha, sukari, saratani, inaimarisha mifupa na mifupa inayouma. Zinasaidia pia kuongeza nguvu za kijinsia na kadhalika.
Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania.
Nifo Products chini ya mkurugenzi wake Dr. Flora wameambatana na madaktari wa kupima afya na vifaa vya mazoezi. Kwa mawasiliano piga 0759665555 au 0654777778. Pia follow Instagram yetu flora_nitetee2, Nifo Beauty College na Nifo Products.
Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie.
Nafasi za masomo ngazi ya cheti katika kozi zifuatazo: kozi ya ususi, hair dressing, kozi ya urembo, makeup, kozi ya mapambo, decoration na kozi ambatanishi zinazomsaidia mwanafunzi kuongeza ufanisi katika fani anayochukua. Kozi ya Kiingereza, English course, mawasiliano, communication skills, ujasiriamali, entrepreneurship. Nikukumbushe, kozi hizi zote zinatolewa bure kabisa. Ada zetu ni nafuu na chuo chetu kimesajiliwa na NACTVET. Kwa mawasiliano tupigie simu kwa namba 06775555.
Nitakwenda kuzungumza na daktari. Msikilize kwa makini ili uweze kupata faida kutoka kwake. Dr. Moses?
Yes.
Habari ya kwako?
Kwako?
Salama kabisa. Unaendeleaje daktari?
Nashukuru Mungu.
Yeah, niko hapa ninazungumza na watazamaji wangu wa program ya Flora's Kit ambayo iko Channel 10 kilicho bora kabisa, na watazamaji wangu wengi wanafurahia sana kupata elimu ya afya. Lakini wewe ni moja kati ya madaktari ambao mliwahi kufanya kazi za serikalini, lakini bado ukaweza kusimama na Habo baada ya kuona Habo pia inasaidia kwa kiasi kikubwa. Hebu nikienda nafikiri ni kuna watu ambao wanapitia changamoto ambazo bado hawajajua wazitatue namna gani na hawazichukulii serious kama ambavyo madaktari mmekuwa mkiwaelekeza.
Naam.
Kwa mfano, kuna hili janga la saratani ya kizazi, kuna janga la saratani ya matiti, kuna janga la saratani ya tezi dume, lakini pia kuna watu wengi ambao wamekuwa wakiteseka kutokupata uzazi, kupata watoto.
Ndio.
Tukianza na janga la saratani ya kizazi, Dr. Moses.
Ndio.
Saratani ya kizazi na saratani ya matiti. Hebu tuambie kidogo tafadhali.
Asante sana. Asante sana Flora.
Ndio.
Kwanza ukitaka kuzungumzia ishu ya saratani, lazima ujue saratani ni nini.
Ndio.
Saratani ni ukuaji wa seli zilizokufa nyingi sana kuliko zilizo hai. Sawa eh? Ishu ya saratani ya kizazi Ambayo tunaita ni saratani ya mlango wa kizazi na saratani ya matiti. Hii ni situation ambayo sasa hivi imetokea kwa ukubwa sana, especially kuanzia hiki kipindi cha miaka ya 2020 mpaka 2025. Imekuwa ni janga kubwa sana na inawapata sana akina mama kwa ukubwa na akina baba, watu wazima sana, kwa sababu kadri umri unavyoenda seli za mwili zinashuka.
Kinga yake.
Yes. Na tukiwa tunaongelea seli, tunaongelea seli is the basic unit of life. Ukishaweza kumwathiri mtu kwenye seli zake, umemuua moja kwa moja. Sasa mpaka unakuja kuambiwa mtu ana saratani ya kizazi, maana yake seli za lile eneo zilizo hai zimekufa. Maana yake huyu mtu lile eneo halifanyi kazi tena. Kwa hiyo mwaka jana shirika la WHO lilitoa hii ripoti likasema kwamba kila baada ya dakika 2 kuna mwanamke anakufa na saratani na takribani wanawake 500,000 wanabainika na saratani kila mwaka.
Za matiti na kizazi.
Yes, yes.
Ndio.
Lakini sio hivyo tu, 80% ya wanawake wenye saratani wanapatikana Afrika ikiwemo Tanzania.
Na Tanzania, Dr. Moses, kuna mikoa inayoongoza au kuna kanda zinazoongoza kwa wanawake kupata tatizo la saratani ya mlango wa kizazi? Ni kanda gani?
Zaidi sana ni kanda ya kaskazini
Ndio.
ambayo hapo tunaongelea Dar es Salaam, tunaongelea Arusha, tunaongelea Moshi, tunaongelea Tanga. Lakini pia sasa hivi ishu ya uzazi pia imetokea sana kwenye maeneo ya Iringa huku, Iringa, Mafinga, Njombe. Imekuwa ni janga kubwa sana. Na serikali mwaka jana ilitangaza, ilisema hivi, waziri wa afya alisema kwamba wanawake wenye kansa ya mlango wa kizazi wamekuwa ni wengi, wanaathiri uchumi wa nchi.
Tunaathirije uchumi wa nchi jamani?
Sababu ukiangalia serikali ina support sana hospitalini kuwasaidia watu wa saratani. Sasa kila mwaka idadi inaongezeka. Lakini ukija kuangalia, mtu anasema sijatumia dawa za uzazi wa mpango, vitu sijatumia vijiti.
Tuombe Mungu.
Mtu anasema sijawahi kutumia tangu nazaliwa navaa tu vitambaa, nimewezaje kupata saratani? Lakini shirika la afya la WHO lilisema hivi, 62% ya matatizo ya uzazi kwa wanawake na wanaume, especially wanawake, yanasababishwa na matumizi ya taulo zenye kiwango cha chini cha ubora na chenye kiwango cha juu cha kemikali.
Okay. Sasa Dr. Moses, hizo taulo watu watajuaje kwamba taulo hili au pedi hii inaweza ikaniletea changamoto ya kuniletea maradhi ya saratani? Watajuaje?
Okay. Sasa ngoja niwaeleze hii takwimu kwa ujumla. Kikawaida kabisa karatasi huwa inatengenezwa kwa kutumia nyuzi za mbao. Karatasi ni nyuzi za mbao. Sawa? Na karatasi ili ifae kutumika au iwe salama kwa kutumika, inabidi ichanganywe na kemikali ya klorini. Sawa? Na kemikali ya klorini ikichanganyikana na nyuzi za mbao inatengeneza kemikali hatarishi inayoitwa dioxin, ambayo dioxin wa International Cancer Research Center inajulikana kama first class cancer causing agent. Hata mtu akiingia Google sasa hivi akaandika what is dioxin, atakuta ni first class, ni sumu ya kwanza inayosababisha kansa kwenye mfumo wa ambayo inapatikana kwenye Pampers ambazo watoto wadogo wanazivaa, lakini pia inapatikana kwenye pedi hizi taulo ambazo wanawake wanazivaa kila wanapoingia kwenye mzunguko.
Yeah, zinapatikana kwenye diaper ambazo watoto wanavaa.
Yes.
Okay.
Yes.
Na kwenye mataulo ya kike sasa.
Yes, ambayo kila mwezi ndio maana zile sumu inakuwa haina madhara ukiwa unazingatia muda uliopewa
wa kuitumia.
Ya kuitumia.
Lakini mtu anaambiwa atumie masaa 6, anavaa siku nzima.
Ehe, sasa sio hata kuna at least mchana watu wanakuwa wanajitahidi kwenye kubadilisha, lakini usiku mtu unakuta ametoka kazini amechoka kweli, analala nao mpaka asubuhi, na akilala nao mpaka asubuhi, akiamka anaamka kama hajakosea kitu chochote, wala haendi kutafuta ushauri wa daktari kwamba tayari nimeshapitiliza masaa, na anafanya hivyo more times, miezi 3, 4, 5, 6, mwaka na tangu mtu ameanza kuingia kwenye mzunguko wake amevunja ungo mpaka anakuja kufika miaka 20 huko hajawahi kuuliza, na anapata maumivu ya chini ya kitovu, anapata uteute, anapata uchafu, lakini hafuatilii.
Lakini hajali, hafuatilii.
Yes.
Lakini pia Dr. Moses, changamoto ya saratani ya mlango wa kizazi kwa asilimia kubwa, asilimia kubwa. Sasa mimi ninakwenda kukubaliana na wewe, hii inaweza ikawa inachangiwa na kuvaa taulo lile lililoandikwa uvae masaa 4 au masaa 6 au unavaa masaa 12. Nadhani inaweza ikawa inachangia ukweli, kwa sababu ukiangalia kwa asilimia nadhani sio chini ya 70 au 80 ya watu wanaopata saratani ya mlango wa kizazi ni watu wenye uwezo mdogo ambao wamekuwa wakikaa na hiyo taulo muda mrefu, wamekuwa wakiishi maisha ambayo sio rafiki, wamekuwa wakiishi maisha ambayo hayawaruhusu kwenda kufanya vipimo, hawana elimu. Asilimia kubwa ndio wanaokutana na hiyo changamoto, kwa sababu unajua serikali yetu bwana, mimi namshukuru sana Rais wa Tanzania kweli, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu kupima saratani ya matiti ni bure, kupima saratani ya mlango wa kizazi ni bure, lakini watu hawaendi kupima.
Yeah, Samia, yeah. Ni bure, ni bure.
Mtu anakwambia mimi anapiga simu kabisa, yuko very serious, Da Flora, ninaomba unipe dawa, titi langu limevimba, nikishika nasikia liburungutu linaburunguta huko katikati, lakini linaniuma sana. Namuuliza, umeshaenda kupima saratani ya titi, ya matiti? Hapana, sijaenda, naogopa nikienda watanikata kinyama, nitaendelea kuoza.
Sawa.
Najiuliza, binadamu tunaamka lini?
Ngoja nikwambie kitu, Madam Flora.
Yeah.
Most of African wanaogopa sana kufanya vipimo kwa sababu wakati mwingine inaweza ikawasababishia hata attack zaidi.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu huku kwetu amna most of people watu wanatumia kemikali sana.
Mno.
Sawa, wanatumia kemikali sana, lakini pia wanapotumia zile kemikali hawajui jinsi ya kwenda kujikinga.
Ni kweli.
Lakini pia ngoja niwaambie psychology ya kiafya ni kwamba miili yetu inakontroliwa na taarifa tunayoipata. Sasa most of African wako negative kwenye taarifa, lakini watu wa magharibi kwetu wametuzidi vitu vingi.
Okay.
Hata kama akipewa taarifa ni hatari, cha kwanza anaifurahia na anakubaliana nayo, alafu anaanza kufuata maelekezo.
Oh, yes.
Lakini Waafrika tukipokea taarifa ambayo ni hatari, pale pale unaingia uoga,
Sana.
alafu unaanza
Unajua Moses, mtu akiambiwa na daktari, hebu una kwa maumivu hayo ulionao labda ume overbleed, unaingia, yani mtu anapata period za kujirudia rudia mara kwa mara, alafu anapata mabonge. Kwa hiyo daktari anamwambia hebu tupime pia na saratani ya kizazi. Akitoka hapo anaenda mtaani kununua dawa za kienyeji za saratani ya kizazi.
Ndugu yangu, ni hatari sana. Unaenda kutumia kitu ambacho hata hakijahakikishwa na TMDA.
Kwanza yule anayekuzia anakuzia kwa sababu anatafuta hela. Kwa sababu ratio, mimi nilipoenda kusomea habo, cha kwanza nilisoma ratio ambayo mtu ana kilo ngapi, ana umri gani, atumie kiasi gani. Kwa mtu anaambiwa nenda kachuma majani ya mlonge, anatwanga, anakunywa, anaenda kuua figo, anaenda kuua ini. Hatumii ratio inayoendana na umri wake. Dr. Moses, naomba niende, kuna natamani kuongea na wewe vitu vingi, muda unanitupa. Natamani yeah.
Kwa hiyo mtu unampa guarantee kabisa.
Dr. Moses, ninashukuru tumeongea mambo mengi mazuri na namshukuru Mungu kwamba kupitia bidhaa zetu, kupitia bidhaa ambayo tumekuwa tukifanyia kazi sisi na nyie, inafanya vizuri wonders.
Yes. Yeah.
Lakini kwa wewe unayenitizama unatamani kuiuza hiyo bidhaa, tupigie simu.
Yeah.
Inapatikana kwa bei ya jumla, utauza na utapata faida, lakini pia utawasaidia na wengine. Kama uko Tanzania, kama uko nje ya Tanzania, usijali, tupigie simu. Lakini pia kwa wale ambao tayari mnaumwa, Mwenye tezi dume jamani, wenye vidonda ndugu vya sukari kabla hujakatwa mguu, kabla hujakatwa kiungo chako, wenye vidonda vya saratani kwenye matiti, una shida nyingine yoyote, tupigie simu ili tuweze kukuhudumia. Nitaachana na Dr. Moses, lakini nitarudi tena kuzungumza naye. Kama nilivyowaambia, hivi karibuni nitakuwa Dar es Salaam na nitazungumza naye tena tukiwa pamoja, ili tuweze kuzungumza zaidi kwa kina juu ya afya yako ambayo ni mtaji wako. Dr. Moses, asante sana, ubarikiwe.
Asante sana.
Ya mtazamaji, nilikuwa na Dr. Moses, na zaidi na zaidi ninawashukuru Jambo Food Product ambao kiwanda chao kikubwa kabisa kiko pale Shinyanga, kimeajiri Watanzania wenzetu zaidi ya mamia. Kwa hiyo mbali na kwamba tunapata product nzuri kutoka Jambo, lakini pia tunawashukuru uongozi wa Jambo kwa kuwapa ajira vijana wetu. Lakini sasa na nyie vijana mnapopata ajira msizichezee. Yaani usichezee ajira kabisa, kwa sababu unapotoka kwenye ajira kuja kupata ajira nyingine inachukua muda. Mtu unapata ajira nzuri, lakini unakwenda kudumbukia huko, unaharibu. Yaani yawezekana umepewa ajira na mtu ambaye labda uko nje, amekuajiri huko Tanzania, unaanza kula pesa zake au ukimdanganya. Lakini pia ukweli ni kwamba ajira ni ngumu. Serikali yetu haiwezi kuajiri wasomi wote, lazima wengine waajiriwe na taasisi binafsi kama Jambo Food Product. Kwa hiyo tunawashukuru, ni wadhamini wetu wa kipindi chetu cha Flora's Kit na wamekuwa nasi kwa muda mrefu sasa. Nasema Mwenyezi Mungu awabariki. Nikimaliza maliza kile nisichokipenda, nimeongea na mdau mmoja yuko Marekani, akaniambia, Flora, nimetuma pesa Tanzania kwa kaka yangu niliyezaliwa naye tumbo moja anisimamie ujenzi. Ametuma zaidi ya milioni 120. Amekuja Tanzania, amekutana na boma halijapauliwa, amekuwa akitumiwa picha za nyumba nyingine, imeanza hivi, anaenda anachukua picha ya nyumba ya mtu, inavyoendelea inavyoendelea mpaka nyumba imeisha. Amerudi nyumba hakuna kabisa cha kumfanya yule kaka yake hakipo. Kaka yake ni mlevi, hela katumia kwenye ulevi, kwenye starehe, anaitwa bonge la bwana. Wanaume au ndugu ambao mko Tanzania na ndugu zenu walioko huko ughaibuni, tuwaonee huruma. Mtu anahudumia wazee, anashika vitu vichafu, anavumilia, anaokoteza, alafu anatuma pesa Tanzania. Wewe badala ufanye kile ambacho anataka, unafanya tofauti na kumdanganya kwingi. Akirudi unaanza kumjibu vibaya. Hicho ndicho nisichokipenda.